Karibu katika mwendelezo wa simulizi ya Kondakta. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii anaitwa Noel Nguzo na msimulizi ni Volda BN Baijuka. Na hii ni sehemu ya 21. Akiwa amevaa kofia kubwa lenye kuficha sura na miwani, mtu mmoja alionekana akitembea haraka haraka katika viunga vya hospitali ya mkoa. Japo ni usiku, lakini mtu yule alionekana akitembea kwa tahadhari kubwa sana, kwa kujificha ficha asionekane kuelekea kwenye moja ya vyoo vya hospitali ile vinavyotumiwa na watu wanaokuja kuwaona wagonjwa hospitali ile. Alinyata na kunyata taratibu na kufanikiwa kuingia ndani ya choo kimojawapo. Akiwa chooni humo alitoa simu yake na kisha kupiga. Ghafla simu ya Dr. Mbokwa iliita. Alipoiangalia namba ya mpigaji akaona ni RPC Kipagamo.
Leo ananipigia simu huyu, sijui anajipya gani mtani wangu, au ndio kila kufuli na ufunguo wake.
Alijiuliza peke yake pasi na hofu na mashaka. Akaipokea ile simu huku akionekana kuongea na mtu ambaye aliyekuwa anamfahamu vizuri kabisa. Aliendelea kuongea na simu huku akitembea kuelekea nje na kuacha chakula alichokuwa nakula mle ofisini mwake. Ionekana alikuwa anapewa maelezo na mtu wa upande wa pili. Wakati wote Dr. Mbokwa anaongea na simu, Kasasa alikuwa mle ofisini kwa Dr. Mbokwa hospitali. Alishazoea akitoka kwenye kazi ya ukondakta, anapita kwa Dr. Mbokwa na kumpa taarifa za siku katika kazi yao. Hata wakati huu Dr. Mbokwa anaongea na simu iliyomtoa nje ya ofisi yake. Pale hospitali mle ndani walikuwa wote.
Sasa mzee utapotea. Maana watu kama nyinyi mkiwa mnaongea na simu mnatembea we, mnajikuta huko, alafu mnaanza tena kuona uvivu kurejea. Tahadhari baba.
Alitania pale Kasasa baada ya kumwona Dr. Mbokwa akitoka nje huku akiongea na simu. Hakuna alichojibu zaidi ya ishara ya kidole tu kilichozungushwa kuashiria anakwenda lakini anarudi muda sio mrefu. Akafungua mlango wa ofisi yake huku akiendelea kuongea na simu yake.
Sasa Dr. Mbokwa, nimepenyezewa taarifa hapa muda sio mrefu. Nataka uende ukanithibitishie muda huu hapa ili nitume vijana wangu bwana. Nasikia kuna binti mmoja muda huu hapa anataka kukatupa katoto kachanga chooni. Ni choo cha kwanza kabisa mkono wako kulia. Naomba uwahi unipatie taarifa daktari wangu, sawa eh?
Dr. Mbokwa hakuwa na mashaka yeyote kabisa kuhusu simu ile wala maelekezo yale. Alimfahamu vilivyo RPC Deriki kama ni mpambanaji asiye na masihara, ingawa miiko ya kazi yake haikumtaka kujitambulisha kwa RPC kama yeye ni shushu. Kutokuwa na mashaka kukamfanya aende chooni haraka sana.
Bila hata kumwaga Kasasa waliokuwa wakipiga gumzo pamoja pale ofisini kwake muda ule. Hakuwa na shaka yoyote ile. Hakuwa na shaka kabisa Dr. Mbokwa. Laiti angelijua ndio mwisho wake, basi hata chakula alichokuwa nakula mle ndani angemalizia kwanza. Kosa kubwa ambalo alilifanya Dr. Mbokwa ni kuamini aliye ndani ni binti anayetaka kutupa mtoto aliyejifungua. Akafungua mlango wa choo kwa haraka sana bila tahadhari yoyote ile, na macho yake yalikutana uso kwa uso na RPC Deriki. Akiwa bado anashangaa shangaa pale, mikono iliyoshiba ya RPC Deriki jumlisha na mafunzo ambayo aliyapata chuoni, akaishika shingo ya Dr. Mbokwa barabara kabisa. Dr. Mbokwa tayari alionekana kutojiweza pale chini ya sakafu ya choo.
Tuyu, tuyu, tuyu. Sasa hapa nalazimika kuyatoboa haya macho na kuondoka na hii laini na kupoteza ushahidi kabisa, na pia nifute mawasiliano yote kwa Kulwa.
Akatoa kisu pale na kuanza kuyatoboa macho ya Dr. Mbokwa pale chini. Akatoka kwa kasi na kunyata kisha kuruka ukuta kama alivyokuja. Alipofika nje karibu na gari aliyopaki, aliona watu wawili wameegemea gari lake. Kengele ya hatari inalia kichwani mwake na kumwambia hatari alionayo wakati ule. Alitoa bastola yake na kuiweka sawasawa kabisa tayari kwa chochote kile. Pia anawaza, ikitokea amepiga bastola na watu wakajaa kwa kelele za bastola zile, litakuwa ni jambo la hatari na aibu kwake. Hivyo aliamua kusogea karibu na gari ile kwa kupita pembeni pembeni ili kuwapiga risasi watu wale na akimbie haraka sana. Aliposogea karibu aligundua kuwa watu wale ni walinzi wa hospitali ile ya Kipagamo. Kwa kujua ni walinzi, shauku ya kuwaua haraka haraka kwa risasi inapanda zaidi. Hivyo alisogea karibu zaidi ili kuweza kuwalenga kwa usahihi. Alifanikiwa kufika karibu yao pale na kuwasikia kile ambacho walikuwa wakizungumza. Baada ya kusikia kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa pale, alishusha na kuirudisha bastola yake alipoitoa. Walinzi kama desturi ya ulinzi inavyowataka, walianza doria kuzunguka jengo la hospitali kukagua. Wakiwa wanaendelea na zoezi hilo, waliona gari ikiwa imepaki mbali kabisa ya hospitali. Hawakuwa na mashaka sana kwa sababu hospitali siyo benki ya kuhifadhia pesa, mpaka wawe na wasiwasi wa aina hiyo.
Hebu twende pale kwanza. Inawezekana kuna watu pale ndani wanapeana uroda mwanangu. Twende tukapiga chabo, twende twende.
Haya, twende mwanangu.
Wakaanza kwenda pale na kulisogelea gari lile.
Hakuna mtu bwana. Labda limeharibika tu hili, au labda kaishiwa mafuta huyu.
Hebu nipishe bwana. Ila hebu nipige picha kwanza bwana hapa. Gari zuri kweli kweli hili.
Alitoa simu yake na kumwambia mwenzie ampige picha pale.
Yaani wewe unawaza uroda tu. Kama ni majambazi je?
Oh, majambazi. Majambazi waje hapo hospitali kuiba watoto au? Wewe ni chizi sana. Kwa hiyo kwa akili zako nadhani labda humu hospitali cha kuibiwa ni watoto peke yake tu. Kuna madawa ya pesa nyingi sana humu.
Oh, wewe. Wacha kunifurahisha wewe.
Aliyekuambia uwezi wa madawa hospitali ni majambazi nani? Hizi dawa zinaibiwa na madaktari humu humu ndani na wafanyakazi wengine wa hospitali. Sawa?
Au wewe ropoka tu wewe. Najua umeathirika na siasa za wapinzani. Unadhani kuna dawa kweli zinazoibiwa humu? Hakuna dawa inayoibiwa, ila serikali haileti dawa. Hivi nikuulize, tangu uanze kufanya kazi humu ndani, ushawahi kuona kuna gari ya dawa hapa inashuka?
Ah, acha ubishi. Hujamsikia rais amesema kwamba tunaibiwa dawa? Au hujui kama madaktari wengi hasa ndio wenye maduka ya dawa?
Ah, bwana wewe nipige picha bwana mimi. Rais naye pia ni mwanasiasa huyo. Ah, wewe unataka panya wa kanisani ale Qurani, alafu ndo msikitini kale Biblia? Mbona hamsemi kuwa walimu nao ni wezi? Na stationari nyingi sana hapa mjini ni za wakuu wa shule. Acheni siasa zenu bwana. Hebu nipige picha, hebu piga. Acha nikae hapo kama rais mfalme. Inakuwaje hapo? Piga basi picha moja kali sana.
Picha ikapigwa, mlinzi akiwa amesimama mbele ya gari lile, huku mikono yake ikiwa imeonyesha alama ya vidole viwili vilivyochanua katikati.
Alafu sikia, zipiga nyingi nyingi mwanangu, si unajua tena magari kama haya tena mpaka ulipata jingine. Ah, sio leo wala kesho. Alafu nataka nikaposti kwenye ukurasa wangu wa Facebook huko.
Mlinzi aliyekuwa anapigwa picha alimwambia mwenzake. Baada ya kupigana picha waliondoka eneo lile na kuendelea na ukaguzi kulizunguka jengo la hospitali bila hofu yoyote ile. Waliendelea kuzunguka jengo lote mpaka wanamaliza, na sasa walirudi pale walipoanzia kwa ajili ya uhakiki zaidi ya usalama kama desturi za ulinzi wa kampuni yao unavyotaka. Ni muda sasa unapita tangu Dr. Mbokwa amuage Kasasa kwa ishara ya kuzungusha kidole cha mkono wake, akiwa na maana kwamba anatoka ila anarudi. Takriban lisali moja linapita bila kumuona akirudi. Alijaribu kupiga simu ya Dr. Mbokwa lakini haikupatikana. Alipiga tena na tena haikupatikana. Alirudia rudia kuipiga simu ile labda atabahatisha, lakini wapi? Jibu ni lile lile. Simu haikupatikana. Wakiwa chuoni kwenye kozi ya ushushu, waliwahi kufundishwa kutoaminiana. Kutopatikana kwa Dr. Mbokwa usiku ule kunamfanya Kasasa apatwe na machale.
Isije kuwa huyu mzee anataka kuniuza. Ngoja kwanza nitoke haraka humu ndani,
Alijisemea moyoni mwake Kasasa. Alikumbuka mafunzoni kwamba aliwahi kufundishwa kutoaminiana kwa asilimia zote. Alitoka nje haraka sana kwa machale makubwa mno. Aliamua na yeye kuzima simu yake ili awe salama zaidi, kwa kuogopa kufuatiliwa kupitia mitandao. Alinyata na kufanikiwa kutoka nje ya jengo lile kupitia njia kuruka ukuta. Walinzi waliokuwa wakipiga picha walimuona akiruka ukuta hospitali kwa mbali hivi. Wakajaribu kumkimbiza lakini aliwazidi mbio kwa kuweza kutorokea kwenye kapori kilichopo nyuma ya hospitali ile. Walikata tamaa kumkimbiza, lakini walitoa taarifa kwa uongozi wa kampuni yao ya ulinzi. Na waliporudi tena baadaye kutoka pale walipoliacha gari lile hawakulikuta tena.
Kale kagari kako wapi tena?
Mlinzi mmoja alimuuliza mwenzake, mwingine alichangia.
Bwana, mimi nimeanza kupata mashaka kati ya gari na yule mtu aliruka ukuta. Naomba kwanza tuwasiliane na bosi haraka sana na umtumie picha hilo gari tafadhali. Kwanza kwa nini apaki huku mbali?
Wazo kutoka kwa mlinzi wa pili linaungwa mkono na mlinzi aliyebaki. Wakatoa taarifa kamili kwa uongozi wa kampuni ya ulinzi sambamba na kutuma picha ya gari. Walipiga simu na wakaagizwa watume picha ya gari hilo kwenye mtandao wa WhatsApp na kuambiwa pia watoe taarifa kwa uongozi wa hospitali juu ya gari ambalo wameliona limepaki pale, ikiwa ni kama tahadhari tu kama kuna jambo baya. Walitekeleza agizo hilo na kuendelea na kazi yao ya ulinzi kwa kutoa taarifa kwa uongozi wa hospitali. Taarifa ile ilichukuliwa kama ni tahadhari tu na uongozi kwa sababu hakukuwa na jambo lolote baya. Labda ni vibaka tu hao au ni watoto wa mitaani wanakuja kuiba vyuma chakavu. Kuhusu gari, huenda tu ni mtu alikosa egesho au aliishiwa mafuta akaamua likae huko mbali. Mganga mkuu wa hospitali alitoa majibu hayo baada ya kuwasiliana vyema na wakuu wa idara zote za hospitali na kumhakikishia kwamba hakuna jambo lolote baya ambalo limetokea, kuanzia ofisini mpaka wodi zote za wagonjwa. Walinzi wakaunganisha matukio kwamba yule alionekana anaruka ukuta na kukimbizwa na walinzi ndiye hasa aliyepaki gari yake kule nyuma ya hospitali. Hili limekuja mara baada ya kumwona akiruka ukuta, na waliporudi pale iliposimama gari mara ya kwanza hawakuiona tena, ingawa alipokimbilia sipo ilipokuwepo gari ile. Je, unadhani ni kipi kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaji anaitwa Noel Nguzo na msimulizi ni Volda BN Baijuka.